Na mtazamaji wa Masasi Online TV, katika kuhakikisha tunakuhabarisha, tunakuburudisha pamoja na kukuelimisha, tumelazimika kusafiri mpaka nje kidogo ya mji wa Masasi katika kata ya Chanikanguo, kijiji cha Chisegu, na kukutana na familia ya Rosina. Familia ya Rosina ina jambo gani? Ungana nami kuanzia hivi sasa ili uweze kupata undani wa habari hii kupitia Masasi Online TV. Mimi ni Ahmed Chikala, twende pamoja.
Kwa jina naitwa Christina Isaya, ni mama wa Rosina, naishi Chisegu. Kama hivi mnavyoniona, huyu ni mwanangu wa kwanza. Nimejifungua tarehe 7 mwezi wa 4 2011. Tokea hapo hajawahi kutembea, kwa ana matatizo ya ulemavu, hatembei. Hospitali niliwahi kwenda, amehudumiwa kwanza Mkomaindo, baada ya hapo tukaenda Dar es Salaam mpaka CCBRT. Kwa tukahudumiwa ndo akaweza kukaa na kutambaa. Tukarudi nyumbani. Babake Rosina hayupo kwa sasa, sijui aliko. Tuligombana tu sababu tu zisizoeleweka, akaondoka. Ameondoka Rosina kipindi ana miaka 9.
Sasa hivi Rosina ana miaka mingapi?
Sasa hivi inaenda kwa 11. Alivyoondoka maana yake ilitumia kuachana. Akawa yupo tu ameishiishi hapa, sasa hivi ndo hayupo. Na toka aondoke hana msaada wowote. Ni alikuwa anasoma, ila kwa kazi ya kumbeba kila siku kumpeleka shuleni nikashindwa. Kwa sasa hivi asome, hajaenda tena karibuni shuleni. Kwa kunisaidia hapo kwa sasa hivi ningepata usafiri kama baskeli, nikawa namsukuma nampeleka shule.
Mimi naitwa Elizabeth John Njonjele, ni bibi wa Rosina. Kwa hiyo tunaomba msaada kwa jinsi alivyo maumbile yake, maana amezaliwa mlemavu, hatembei, ni wa kutambaa tu. Kwa hiyo tunaomba msaada, mtusaidie. Kwa kweli support sikuwa nayo, na kwa kuwa na mimi kifua changu kibovu na moyo mkubwa, kwa hiyo nikimbeba hapa kifuani huwa panauma. Kwa hiyo sikuwa na support yoyote.
Labda nini kifanyike?
Hapo kwa maombi tunaomba angalau apatiwe baskeli, uongo tunaweza tukamsukuma, anaenda shuleni, anasoma, muda wa kurudi tunamwendea, tunamrudisha.